Atabaki na ushirikina wake, atabaki na Ukristo wake, atabaki na ubuda wake, anakaa. Ndo Zanzibar, ndo maana utakuta kuna Wahindu, Wachina pia walikuwepo. Kuna Wazanzibari wa China wengi tu hapa, wamezaliwa hapa hapa, hata kwao China hawakujua. Watu wa dini zote wamekuja. Kwa hiyo kaja kutaka himaya ya hapa imuhami, mpe hata yasmaa kalam Allah. Huenda ikawa ni fursa kwake, akiishi na watu waumini atayasikia maneno ya Allah. Kama akili yake iko salama, anaweza akakunjuliwa ufahamu, akaelewa uzito wa maneno hayo, akajua kumbe mimi nilikuwa napotea, hawa jamaa wenzangu wako kwenye haki. Ataathirika na tabia za Waislamu, ibada za Waislamu, maneno ya kitabu cha Allah, ndio hiyo kalamullah, atayasikia yakisomwa, yakizungumzwa. Huenda ikawa kukaa kwake hapa kwake yeye faida. Yaani kaja mtu mshirikina kutaka kuishi hapa kwenu, aminhu, mpe amani, mkubalie kukaa, hata yasmaa alqur'ana wa yatadabbarahu, ili apate fursa ya kuisikia Qur'ani ikisomwa, na maadamu ana akili timamu atazingatia maelezo ya Qur'ani. Qala Zamakhshari, Qur'ani ina athari hata kwa asiyefahamu lugha, lakini inamuathiri, ina mvuto fulani. Kama akili yake iko salama, atajituma kutafuta ukweli, hichi kitabu cha aina gani, kwani kinazungumza nini? Akifuatilia hivyo vitu, lazima moyo wake utasoma positively, na inakuwa ni sababu ya yeye kuwa ni miongoni mwa Waislamu. Allah akamuonyesha njia, akawa ni ndugu yenu. Kwa hiyo kaja kuomba amani, kukaa hapa kwenu, mpe hiyo amani ili apate fursa ya kuisikiliza Qur'ani na kuizingatia. Qala Zamakhshari, Zamakhshari amesema almaana, maana ya aya, in jaaka ahadun minal mushrikina, ikiwa atakujia yoyote katika washirikina, baada inqidai al-ashhuri al-hurum, baada inqidai al-ashhuri al-arba'a, baada ya kumalizika ile miezi minne, yani miezi minne ikisha peshatangazwa vita, lakini baada ya miezi minne kwisha, kaja mshirikina kwenu, yeye mwenyewe kama yeye peke yake au na familia yake, asema mimi naomba amani, napenda niishi hapa kwenu. La ahda bainaka wa bainahu, tena mshirikina mwenyewe hamna mafungamano ya mikataba baina yako na yeye. Kaja yeye mwenyewe tu, hajaja kwa niaba ya taifa lake, kabila lake, kaja mwenyewe tu. Fastamanaka, akakuomba amani. Liyasmaa tad'u ilaihi, liyasmaa ma tad'u ilaihi, ili akae kusikiliza mwenyewe, anafanya utafiti. Kwani wewe watu wanakupiga vita, unalingania nini? Kwa nini kuna uadui mkubwa baina ya watu na wewe? Anataka kujua chanzo. Mina tauhidi wal Qur'ani, hichi unachokilingania katika kusema Mungu ni mmoja tu, ambao watu hawakubali, wana miungu yao mingi, na kwamba kuna Qur'ani ndo kitabu ulicholetewa cha muongozo. Kaja kutaka undani wa hivi vitu, usimfukuze. Faajirhu, mpe amani, mlinde. Faaminhu, mpe amani, hata yasmaa kalam Allahi wa yatadabbarahu, ili ayasikie maneno ya Allah na ayazingatie mwenyewe moyoni mwake. Wayutalli ala haqiqati al-amri, akizingatie mwenyewe kwa hiari yake ataufahamu uhakika wa jambo lenyewe, atajua wewe unalingania nini na uzito wa unacholingania na hivi vingine ukoje. Aqulu, Zamakhshari anasema hadha ghayatun min husni almuamalati wa karami alakhlaqi. Anasema huu ni upeo wa juu wa tabia njema Na muamala mzuri wa kuamiliana na watu alofundishwa Mtume. Na mwenyewe Mtume alikuwa anasema adabani rabbi fa ahsana ta'dibi, mimi Mola wangu kanifundisha adabu, tena kanifundisha adabu vizuri kweli kweli. Alikuwa Mtume anajua kukaa na kila aina ya mtu, kuongea na kila aina ya mtu. Kwa hiyo kaja kutaka kukaa hapa, usimtimue, mwache akae na msikilizishe kile ambacho wewe umetumwa kukilingania kwa watu. Asikie Qur'ani na ataona practice ya watu ambao wameisoma hiyo Qur'ani. Usimnyime haki hiyo. Lianna almurada, kwa sababu makusudio ya mikakati yote hiyo, wazuieni, watafuteni, piganeni nao, makusudio yake laisa nilu minal kafirin. Hawaambiwi Waislamu wajitenge na makafiri kwamba wao wawe na society yao mbali na makafiri wawe mbali, sio lengo. Lengo ni yale maafa wanayoyafanya makafiri yadhibitiwe. Kila siku utasikia watu 100 wameuawa huko, 70 wamekutikana wamekufa. Chuki yao tu kwenye dini. Hasa mikakati ile, funga mipaka, wafuatilieni, piganeni nao, ni kukomesha uhalifu tu. Kama watakuwa ni waungwana wanaishi vizuri, tunachanganyika bila ya tatizo lolote. Huyu kaamua abaki na dini yake hiyo ya kuabudia masanamu, huwezi kumlazimisha kuachana nayo, lakini awe muungwana, ndo lengo. Lengo sio kuwabagua Waislamu waishi mbali na makafiri wakae mbali, sio lengo. Bal lakini iqnaihim wa hidayatihim, lengo kwa watu waliopewa huu mwongozo wawakinaishe hawa wasioujua kwa hoja, na halafu wawaelekeze kwenye haki. Ndugu yangu, kweli una dini, lakini hebu linganisha itikadi yako na itikadi hii, Mungu wako au miungu yako na uwezo wa Mungu huyu mmoja. Umkinaishe kwa hoja na umuelekeze kwenye lililo la sawa, hata yaarifu alhaqa, mpaka wautambue ukweli. Fayatabiuhu, wakiutambua ukweli uko wapi watafuata ukweli, ndo lengo. Sasa ukimtenga mbali huku usije, hatukutaki, utampata nani? Kwa hiyo kaja kataka kukaa hapa, mwache akae, ili anaweza kwa fursa hii akaona ukweli uko wapi na akanufaika nao, ndo lengo. Wayatruku ma hum alaihi min ad-dalali, wakijua ukweli uko hapa watayaacha yale walionayo katika upotovu, ndo lengo. Kwa hiyo kaja, usimfukuze, mwache abaki, halafu muelekeze taratibu, kiungwana, kwa hoja na dalili, na kivitendo ataona kinachotendwa na waumini. Kama huko walikuwa wanafundishwa Waislamu washenzi tu, maiti yao wakifa wanamchana chana kwa visu. Si unaona makaburini kwao ukenda unasikia lete panga, lete kisu. Mimi kuna mtu nimekutana naye Segerea pale jela, ofisa wa magereza. Sasa sisi zamani tulikuwa tunafundishwa kule kwetu, mtu wa Bukoba huko, Waislamu wanakula nyama za ndugu zao, alafu vile yule umsikia anazikwa wanamchana chana kwa visu kule ndani, tunasikia lete panga, lete panga. Sasa siku moja, unajua sisi kule kwetu tumechanganyika, familia moja utawakuta Wakristo na Waislamu. Muislamu kamuoa Mkristo au Mkristo kamuoa Muislamu, wanazaa. Ilitokezea maziko, familia imechanganyika, Waislamu na Wakristo. Shehe akaniita mimi, ingia kaburini, kwa sababu maiti imenihusu, ya Muislamu lakini imenihusu. Wakashangaa Waislamu, kwa nini anamuingiza Mkristo? Asema na huyu aingie, nataka. Akamuonyesha vile wanavyozika kule chini. Kaburi linachimbwa chini ya miti, kuna mizizi mikubwa. Ushachimbwa mwana ndani, maiti anazuiwa na mzizi. Lete panga, tunakata huu mzizi kutengeneza makazi yake vizuri, hakatwi maiti mwenyewe. Anasema siku hiyo ndo nimefahamu. Unaona? Sasa huko watu hupewa chuki mpaka Uislamu wakauona mbaya, Waislamu wote washenzi, wana hivi wana hivi. Kaja kwenu akaona mwenyewe kivitendo, kasumba zote zinamtoka. Mnanifahamu? Wanafundishwa mambo ya ajabu ajabu dhidi ya dini. Lengo ni kuzuia kondoo wao wasije wakawatoka.
Sasa ikitokezea fursa kaja karibu, mkaribisheni, mfahamisheni ukweli, mlinganieni haki, na kivitendo hasa aone ule Uislamu kwenye community unavyofanya kazi, sio kama sisi tulivyoupoteza. Waislamu sote, lakini hatuishi Kiislamu. Hakuna zuri ambalo mtu litamvutia kwa kutuona wenyewe, sote tumeharibika. Lakini hapo Uislamu ulipokuwa umesimama, umefikia climax, watu walikuwa wanaathirika na tabia tu za Waislamu, jinsi wanavyoishi. Mwenyewe ana moyo unarudi, anakuwa mpole, anakuwa ana hamu ya kuuliza masuala, kujifunza, kuomba baadhi ya vitabu. Na siku hizi alhamdulillah vitabu vimetafsiriwa kwa lugha nyingi tu. Anajua Kiingereza mpe cha Kiingereza, anajua Kiswahili mpe cha Kiswahili. Atajifunza taratibu, akiuona ukweli anakuwa sio mgumu kukubaliana na ukweli na kuacha yale mambo ya kijinga aliyonayo. Thumma, kesha akishajifunza chochote katika kusikia Qur'ani, ablighuhu ma'amana, mfikishe kwa salama kwenye eneo lake, kwenye familia yake, kwenye watu wake. Yani thumma, kesha baada ya kukaa nanyi kwa muda, akaona na kusikia ya Uislamu, lam yuslim, hakuathirika na chochote na kabaki hajasilimu, faausilhu ila diyari qaumihi, wewe mwenyewe hapo kiongozi wa hapa mchukue umfikishe kwenye miji ya watu wake. Kama kwenye tension za kivita hizi, kaona ni hatari kurudi kwao mbali, kaja hapa, mi naomba nikae kwa amani, sina ugomvi na nyinyi, kaeni naye, mlinganieni, ataona kivitendo. Hakuridhika na Uislamu, baadaye mchukueni nyinyi mumrejeshe kwao. Ndo alivyokuwa analelewa Mtume hivyo. Thumma ausilhu ila diyari qaumihi, kisha kama hakutaka kusilimu baada ya kukaa nanyi, kusomewa Qur'ani, kuona Waislamu wanachofanya, hajaathiriwa na chochote, ausilhu ila diyari qaumihi, mchukue umpeleke kwenye miji ya watu wake, kwenye familia yake, allati, jamii ambayo yaamanu fiha, atakwenda kukaa nayo kwa amani. Anachukuliwa rasmi, anarejeshwa kwao, anaonana na familia yake, anakwenda kwa amani kabisa. Ala nafsihi, atakuwa ni mwenye amani kwenye nafsi yake, wa malihi, wala huku hatodhulumiwa mali zake, ataenda na mali zake, min ghairi ghadarin wala khiyanatin, pasi na kufanyiwa ghadari, kuendewa kinyume, kufanyiwa khiana, kudhulumiwa. Kafiri, lakini huruhusiwi kumdhulumu kwa sababu ya ukafiri wake. Kaja anakaa kwa amani, atatafuta asbabu za maisha, pengine kafanya biashara, kafanya mifugo, kalima lima. Akiondoka msimdhulumu chochote katika vitu vyake, mchukueni mumrejeshe kwenye familia yake kwa amani, na stahiki zake, mali zake apewe mwenyewe bila ya kumfanyia khiana wala dhulma. Dhalika biannahum qaumun la ya'lamun. Allah anasema ninakwambieni mukae nao na muwasomeshe wasikie kidogo. Ni kwa sababu hawa watu wanaendeshwa na kasumba, wanahukumu mambo wasio na elimu nayo. Dhalika, nakwambieni mukae nao vizuri, hiyo ni amri yangu. Biannahum qaumun la ya'lamun, kwa sababu hawa ni watu ambao hawafahamu. Sasa wakikaa hapa wakifahamu kitu kwa kiasi cha akili zao kitawasaidia. Hata kama hakutaka kusilimu sasa, pengine hiyo kurejeshwa kwao itakuwa ndo sababu ya kusilimu. Atakuwa na nafasi ya kwenda kulinganisha alichokiona huku na atakachokikuta kwao. Akili lazima itampeleka kwenye panapostahiki. Mwenyewe baadaye anaweza kuamua wale jamaa wako sawa zaidi kuliko hawa watu wangu, atakuwa kapata kidogo. Dhalika al-amr, amri hii, jambo hili, bil ijarati lilmushrikin, la kuwapa makazi, ulinzi wa shirikina. Bisababu, mmepewa jambo hili kwa sababu, bisababin ni kwa sababu, annahum la ya'lamuna haqiqata dini lislam, huko waliko hawafahamu uhakika wa dini ya Uislamu, ndio maana wanahukumu mambo visivyo.
Wakiingia kwenye jamii yenu kama Waislamu na mna practice Uislamu, wataelewa kwa kina nini Uislamu na ipi itikadi ya Waislamu na miamala ya Waislamu, atajifunza kitu. Fala budda min amanihim, hapana budi wakija kwenu muwape amani, mukae nao vizuri, hata yasmau, mpaka wasikie maagizo ya Allah, wayatadabbaru, na wazingatie vizuri. Thumma bayyana taala, kisha baada ya hapo Allah akabainisha alhikmatu min albaraati, hikma ya kule kuvunja mikataba mibovu, min uhudi almushrikin, katika mikataba ya washirikina. Lakini kutokana na muda, hiyo sababu tutakuja kuisoma katika darsa ijayo. Kwa leo tuishie hapo, tuishie hapo aya ya 6 leo inshallah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa adhanu min Allahi wa rasulihi, na ni tangazo kutoka kwa Allah na mtume wake. Ila nasi, tangazo hili watangaziwe watu wote, linatoka kwa Allah na mtume wake liende kwa watu wote duniani. Na linatolewa tangazo hili yaumal hajjil akbari, siku ya hija kubwa, kwenye uwanja wa Arafa, lisomwe kwenye audience ya watu wa makabila, mataifa kutoka pande mbalimbali. Tangazo hilo linasema anna Allaha bari'un minal mushrikina wa rasuluhu. Eleweni enyi watu, Allah kavunja mikataba yote yeye pamoja na mtume wake baina yao na washirikina. Fa in tubtum, nyinyi washirikina kama mtatubu baada ya tangazo hili, fa huwa khairul lakum, itakuwa ni kheri kwenu mkifanya hivyo. Wa in tawallaitum, mkiendelea kukataa, faalamu annakum ghairu mu'jizillah, eleweni vita vipo na nyinyi hamwezi kumshinda Allah kwenye vita hivi. Wabashiri alladhina kafaru bi'adhabin alim, na wabashirie makafiri adhabu inayouma. Watajivuna kidogo kwa pesa zao, nguvu zao hapa duniani, lakini wakiondoka duniani wana adhabu inayouma. Illa alladhina ahadtum minal mushrikin, isipokuwa msivunje mkataba na wale mliokatibiana nao katika washirikina. Thumma lam yankusukum shay'an, halafu kwenye makubaliano yenu hawakupunguza chochote, mikataba waliitendea haki. Walam yudhahiru alaikum ahadan, halafu hawakushirikiana na yoyote katika maadui zenu. Mmefanya uchunguzi, jamaa fulani mkataba wameuheshimu, hawakutengua kipengele chochote cha makubaliano yetu, wala hawakushirikiana kwenye uovu na yoyote katika mahasimu zetu. Kama hawa, faatimu ilaihim ahdahum, mikataba yao itimizeni mpaka muda mliokubaliana, ila muddatihim, mpaka ifikie deadline. Inna Allaha yuhibbul muttaqin, huo ni ucha Mungu. Mkifanya hivyo Allah anawapenda watu wacha Mungu. Fa idha nsalakha al-ashhurul hurum, ikimalizika hii miezi mitukufu, faqtulul mushrikina haithu wajadtumuhum, anzisheni vita na washirikina popote mtakapowakuta. Wakhudhuhum, wakamateni mateka. Wahsuruhum, na muwaweke kizuizini maabusu. Waqudu lahum kulla marsadin, na kwenye njia zote wanazopita kaeni kiulinzi, kwa tahadhari ya kuja kufanya hujuma kwenye community yenu. Fa intabu, wakitubu, wa aqamu salata wa atau zakata. Kutubu kwao ni kwamba wakubali Uislamu ni dini ya haki na Mola anayestahiki kuabudiwa ni mmoja tu. Wakilikubali hilo, wajue kuna wajibu wa kusali na kutoa zaka. Wakiyakubali hayo, fakhalu sabilahum, wafungulieni njia zao, wawe huru kupita hapa na pale, kwenda huku na kule, kufanya hili na lile, hata kama wamebaki na ushirikina wao. Lakini watakaokuwa huru ni wale watakaosilimu, wakasimamisha sala, wakatoa zaka. Fakhalu sabilahum, wanakuwa ni ndugu zenu, waachieni njia zao. Inna Allaha ghafurur rahim, hakika Allah ni mwenye kusamehe na mwenye rehema kwa anayetubu na kujirekebisha. Wa in ahadu minal mushrikina stajarak, Na ikiwa yoyote katika washirikina kataka himaya kwako, faajirhu, mpe himaya akae kwako, hata yasmaa kalam Allah, mpaka asikie maneno ya Allah. Thumma ablighu ma'manahu, halafu mfikishe kwenye mji wake akakae na watu wake kwa amani. Dhalika biannahum qaumun la ya'lamun. Ruhusa hiyo ya Allah ya kwamba muwaweke kwenu wasikie maneno ya Allah ni kwa sababu hawa watu ni watu wasiofahamu, hawaufahamu kwa huko nje waliko Uislamu. Wakija huku kwenu ndo wataufahamu Uislamu. Ila sisi Waislamu wa sasa, narudia, sisi hatuishi Kiislamu. Kwa hiyo yoyote kafiri anayeishi na sisi haoni tofauti na sisi na yeye, kwa sababu sisi tumeacha mila yetu tunafata mila yao. Kwa hiyo hakuna kinachomvutia katika Uislamu. Wanaosifika kwa wizi Waislamu wanaongoza, wanaosifika kwa zinaa Waislamu ndo wenyewe, wanaosifika kwa kutokuwa na uaminifu Waislamu wanaongoza kwa wizi, khiana, utapeli na kila kitu. Hasa kinamvutia kitu gani kwa Waislamu mpaka akaona ni dini ya haki? Lakini kwa wakati ule ilikuwa Waislamu popote wanapoishi ni tofauti na watu wenye imani nyingine. Maisha yao tu Waislamu ni dawa tosha, inawaathiri watu wengine, wanavutiwa na maisha yao, jinsi walivyowakarimu, wanavyopendana, kila mmoja anavyojali mwenzake, wanavyotenda haki kwenye maamuzi, kwenye hukumu na kila kitu. Wallahu a'lamu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim waghfir lana warhamna innaka antal ghafurur rahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Rabbana ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.